Sasa mnawafikiaje watu kwenye kupata huduma ya kibenki? Moja matawi ya Sambae. Kuna benki nyingine ziko mjini tu Dar es Salaam hapa. Tulipoanza nazo mpaka zimekufa, zimefia hapa. Zimeanza zikafia hapa hapa mjini. Kwa hiyo ni namna gani watu watapata hizo huduma kwenye benki? Lakini pia ni kwa kiasi gani mabenki yenyewe yanafanya kazi ya kutangaza, advocacy, kutafuta watu waje kwenye mabenki yao. The same na DSE, yuko wapi wa stock exchange? Othman. Watanzania hawajajua hisa ni nini. Na sijui pengine siku hizi tunaangalia sana DStv na Azam. Kwa siku ya taarifa habari, ukishasikia taarifa habari umemaliza basi. Na watu wetu siku hizi wanaangalia sana michezo ile ya Kituruki. Lakini hebu jitahidini ili watu wapate elimu ya kununua hisa. Duniani kote watu wananunua sana hisa, na ndio maana unaona ukiangalia kwenye CNN au BBC, kila wakati wanakuambia zile jinsi stock markets zinavyoendelea, Nasdaq, inatakiwa na watu ifike mahali kwenye TV zile za dunia, DSE, stocks zinakwendaje, ili watu wapate interest ya kwamba wanakwenda kununua ipi, ipi niuze. Sasa ili elimu hii ni lazima tutoe. Hali kadhalika mamlaka ya bondi na nyie, fanyeni jitihada kubwa, kwa sababu huko ndiko kwenye vyanzo vya pesa. Makampuni haya makubwa haya duniani yana raise sana pesa kwenye stock exchange. Kule ndiko wanako raise pesa. Wakiona stocks zimekwenda vizuri, anauza, wananunua, wanauza. Lakini hatujatoa sana elimu hiyo. Kwa mimi niwaombeni jamani, wenzenu wote wana vipindi, nyie mnayo kweli kipindi kwenye TV yote? Huwa mnafanya hata kusema kwenyewe ananong'ona. Lakini ni muhimu sana. Ni muhimu sana kwa sababu hivi, badala ya mtu kutumia hizi hela, akaenda zake kukaa kwenye baa anakwenda kununua hisa. Akinunua hisa zinazaa. Ananunua hisa zinabaa. Mimi wakati wale wanauza hisa za CRDB na mimi nimenunua juzi juzi hapa nikapata advice hiyo. Umepata kiasi hiki. Nauliza zimekwenda wapi? Wanacheki kumbe imekwenda kwenye akaunti yangu. Kwa hiyo tafadhalini sana. Ni miongoni mwa instruments za kuwawezesha watu kuweza kujijengea uwezo wa kifedha, ambao hatufanyi kazi kubwa sana ya kuelimisha watu ili wajue. Au mbaki na ule msemo wa zamani, chema cha jiuza kibaya cha jitembeza, haiwezi kusaidia. Mkishaingia nyinyi kwenye soko hili la sasa, hii market economy, advertisement ni moja ya kitu kikubwa sana katika kufanikisha. Pamoja na mafanikio ambayo tunayaona ya ripoti hiyo ya Finscope, ukweli ni kuwa bado juhudi kubwa zinahitajika kutoka taasisi za fedha ili kuweza kuwajumuisha Watanzania wengi zaidi katika huduma rasmi ya kifedha. So far so good, but not good enough.
Therefore much more needs to be done. Nimefurahi pia kusikia kwamba benki ya CRDB ina huduma hii ya Albaraka Banking ambayo nakumbuka, nashukuru Abdul Majid amesema, unajua ukisema sharia sharia sharia, watu wengine you just scare them. Sasa unaanza kuuliza sharia ni kitu gani? Sharia ni nini? Hata Waislamu pia hawajui sharia. Mpaka uwe alim kama wewe hivi. Lakini au shemataka. Nikamwambia rahisishieni. Hii ni huduma ya kibenki ambayo haina riba. Mnatumia maneno magumu ili muonekane nyinyi maustadhi kweli kweli. Mnawachanganya na watu wenu kwamba Waislamu wanaamini ukienda wewe kule upata riba, riba haramu. Ukiwa unapata riba kesho una hukumu yako kali kule, Firdausi utaikosa. Kwa hiyo hawapendi kwenda kwenye benki za kawaida ambapo ukiwekeza pesa pale unapata riba. Wanapenda facility hii ambayo haina riba. Ukieleza hivi kila mtu anaelewa. Lakini ukiambia nenda, unajua sasa pale sisi pale CRDB benki pale kuna sharia, kuna window ya sharia. Sharia ipi ya kiboko? Sasa kumbe hata CRDB. Tafadhalini sana. Uongozi ni namna kutafuta lugha rahisi ya kuwasiliana na watu wako wakuelewe. Ikikushinda hiyo kazi yako ni kwenda kutumia maneno yale bombastic. Tulipokuwa tunajifunza Kiingereza tunasema bombastic, yani unakwenda how do you symbolize the mabosit, basi ndio unaonekana Kiingereza unakijua kweli. Lakini mimi na maelezo yako yamenipa moyo sana. Najua nimeshakuwa kwenye serikali kwa muda mrefu na nikafikia juu kabisa kule. Hakuna kwingine baada ya hapo serikali. Na uzoefu wetu wakati mwingine ilikuwa inanisumbua sana ni kwamba watu wetu hao kwenye bureaucracy ya serikali ni wakwamishaji zaidi kulikoni kuwa wawezeshaji. Na wakipata kitu lazima wanatafuta, hivi hapa kuna nini hasa? Yaani kila kitu kiko sawa hapa. Sasa kwanza tulale, aje wiki ijayo. Kwa wanachokaa pale wanatafuta wapi kuna kitu cha kusema hapana. Hawatafuti namna ya kufanya ndio. Mimi leo alipokuwa nazungumza nimefurahi sana. Na nimenitia moyo sana kwamba bwana, here is one good example of facilitation instead of obstruction. Mkienda na spirit hii jamani tutafika. Ni mkienda na ile maspirit yale ya zamani yale, of course huko tulikokuwa, kwa sababu ilikuwa tunajenga uchumi wa ujamaa. Uchumi wa ujamaa, bureaucracy kazi yake yote ni kuinyonga private sector. Kwa ndio maana kwenye private sector unakuta wagumu. Sasa kuna wengine hawajabadilika. Kuna wengine hawajabadilika, wanadhani bado tuko kule. Kama tuko bado kwenye Azimio la Arusha. Lakini mwaka 85 alipoingia Rais Mwinyi ndio tuliingia kwenye mageuzi makubwa ya kiuchumi. Yalitupa mtazamo mpya kwamba sasa serikali, let government govern and private sector do business. Ndio principle sasa. Na serikali kazi yake kubwa ni kutengeneza mazingira mazuri kwa ajili ya sekta binafsi kukua.
Wakati ule sekta ya umma ndio ilikuwa muhimili. Baada ya kuingia kwenye mfumo mpya wa mageuzi, sasa sekta binafsi ndio muhimili wa uchumi. Serikali kazi yetu ni kutengeneza mazingira ya kuwezesha sekta binafsi kukua, lakini wako wengine bado hawajabadilika. Inachukua muda kubadilika, lakini naamini. Kwa hiyo mimi niwapongezeni sana. Ila nimewakumbusheni tu kwamba jitangazeni. Tangazeni hizo bonds zilizokuwepo, tangazeni fursa zilizokuwepo kwenye watu kununua hisa ili maisha ya Watanzania yaweze kubadilika kwa kasi iliyo kubwa zaidi. Na nyinyi mkibadilika, ujue uchumi wa Tanzania nao utaongeza kasi ya kukua. Nimesema sana kwa muda mrefu, ndio mwanasiasa kama sisi ukikosa jukwaa basi ukipata watu kama hivyo wanaokusikiliza una. Lakini nimesema kwa sababu sina mazoea ya kusema kwa haraka sana. Lakini wasema tu kwamba basi na hiyo mambo ya hisa ni walikuwa nasema muhimu kwa sababu nataka kuwakumbusha tu wastaafu wenzangu kwamba tununue hisa kabla hatujastaafu, ili ukianza ukifikia kustaafu alafu ukatumia zile pesa kufuga kuku alafu ukaamka siku moja wamekufa wote. Kuna wakati mmoja mke wangu aliwahi kufuga kuku. Alafu siku moja akaamka akakuta watatu wote wamekufa. Basi sasa miradi ile inakuwa matumaini kweli. Ukifuga kuku ukiuza tu unapata, lakini unaweza kukuta siku moja ukaamka kama jirani hapo kuna kuku wa kienyeji wale wakiwa wana mdondo, hata kama wakiwa wameiva, basi kwa sababu unaambukiza kwa hewa unakuta wamekufa. Lakini ukiwekeza kwenye DSE, ukiwekeza kwenye bond, zile pesa zile hazifi kama kuku anapokufa kwa mdondo. Kwa hiyo nakusaidia kwenye kustaafu kuendelea kupata chochote. Ndugu zangu, mimi nimesema mengi kwa kirefu, lakini yote haya ni kustarehesha baraza.